J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Yes, tupo Jangwani, makao makuu mwa klabu Young Africans, klabu ambayo ina historia nzuri zaidi kwa kuchukua makombe mengi zaidi ya ligi kuu ya NBC, na leo ilikuwa ni sherehe yao ya ubingwa wa 30 hapa Jangwani makao makuu. Lakini tuko na Baba Esther, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Baba Esther,
Shwari, umelisahau jina moja, bingwa.
Bingwa.
Bingwa mara 30.
Sawa sana ndugu yangu, ni aje mzee wangu?
Safi, namshukuru Mungu niko vizuri. Yep.
Naona wana Yanga mnanenepa tu.
Ya, ukiwa Yanga lazima unenepe. Kama wewe sio Yanga huwezi kunenepa. Ukiangalia mimi afya yangu paka na kitambi, yani nimenenepa, nimerizika. Furaha nayopata Yanga siwezi nikaipata sehemu nyingine. Hata sisemi hiyo furaha nayoipata siwezi nikaipata kwa hela, siwezi nikaipata hata sema niyo nimeoa na mke, siwezi nikaipata.
Sawa sawa ndugu yangu. Ipi siri ya mafanikio ambayo Young Africans imefanikiwa kuweza kupata ubingwa wa 30?
Ni kuwa na uongozi bora, kikosi bora cha timu, uongozi bora sehemu yote unaweza kufanya kampuni iweze kufika mahali na kufika sehemu wanayopataka. Sisi Yanga tumefika katika stage hii ya mafanikio yetu haya makubwa, kuwa na ofisi nzuri kama hii ya kimataifa. Na ukiangalia Yanga hapa Afrika, ofisi pekee inayoanza naongoza ni Al Ahly, inafuatia Mamelodi Sundowns, ya tatu inakuja ni ya Yanga, inakuja ya Pyramid, inakuja Siwa nane. Ukiangalia tuna gap kubwa, tumewaacha hadi Waarabu wengine huko nyuma. Kuwa na ofisi bora, imepatikanaje matokeo haya mazuri ya uongozi? Kwa sababu viongozi, tulichagua viongozi bora, Engineer Hersi Said, Mr. Arafat Haji, tukawa na CEO wetu Andrew Mtine, wakatuletea Miguel Gamondi, wakatuletea pira zuri, pira la Kibrazili. Unajua, ndio maana furaha ya leo, mafanikio ya leo yametokana na culture ya uongozi bora Dar es Salaam Young Africans. Kwa huwezi kusema kama hauna uongozi bora huwezi ukapata kitu kilicho bora. Siku zote hata unavyotengeneza kitu, unatengeneza bidhaa iliyo bora ivutie watu sokoni. Ukitengeneza bidhaa mbovu huwezi kupata kitu uhalisia. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hata marafiki zangu wengine wanashawishika kuja hapa Jangwani kwa sababu gani? Ofisi ipo bora, ndugu yangu.
Sawa sawa, tumeona vita ya mfungaji bora ya Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Lakini tetesi Aziz Ki mpaka hivi sasa bado hajakwisha kuweza kusaini mkataba mpya ndani ya Young Africans. Na baadhi ya mashabiki wanasema wako tayari hata kuweza kumchangia Stephane Aziz Ki aweze kubaki. Kwako msimamo wako ukoje?
Msimamo wangu nafunulie tu za ndani, ila nilikuwa sitaki kutakiwa kusema. Hizo ni za ndani nazitoa mimi. Stephane Aziz Ki yupo Dar es Salaam Young Africans kwa misimu mingine. Kwa eza kwa timu inayomtaka watamchukua kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kashapewa mkataba wake mnono. Umeona, tunachosema wanachama wachangie ni kwa ajili ya maendeleo pia ya timu. Tuweze kuwalipa wachezaji mishahara vizuri, tuweze kusaini mikataba vizuri. Ila la Stephane Aziz Ki shughuli kwa imeshakwisha. Ilikuwa ni jambo la muda tu. Ni kama vile unavyowasha moto, unategemea uanze kutoa moshi, alafu mwisho wa siku uone rangi ya moto unatoka, ndio moto unakuwa umeshawaka.
Kumbe Stephane Aziz Ki mambo yamekwisha Young Africans.
Mwite top scorer.
Top scorer.
Ya ndio yule pale.
Kwa bado yupo sana Jangwani.
Yupo sana na analetewa na kuna watu wengine. Kuna mtu kabisa wa upande wa pili alichukua simu akapiga, bwana kiongozi, mimi nataka nije.
Bwana.
Na rafiki yake yupo Yanga.
Tuibie siri ni nani huyo?
Wako taifa moja. Umeona?
Taifa moja.
Wako taifa moja, alimtafuta. Mimi nataka kuja Yanga.
Upande wa pili kule anavaa jezi namba ngapi?
Chosha.
Upande wa pili kule anavaa jezi namba ngapi?
Angalia mchezaji anaanza na namba 1 afu kuna namba inafuatia huko nyuma.
Chama.
Mimi sijasema Chama.
Ndo anavaa 17 Chama.
Ni wewe umesema. Ila sijasema. Mtamuona tu.
Maki alipiga simu, ujue ndugu yangu kwamba hizi raha burudani kama hizi huwezi kupata kwingine popote zaidi ya Dar es Salaam Africans. Umeona, hata nyie waandishi wa habari mkiwa mnasafiri na Yanga mnajivunia kwa sababu mnaandika taarifa ambazo zinafikia mataifa. Ukiangalia Yanga paka nani wamekuja Mazembe, ni klabu bora hapa Afrika, imechukua makombe mengi, lakini wamekuja kugain experience kwa Yanga ya mafanikio kuanzia walisia wa vitu miundombinu na kuja kwenye masuala mengine, kwa sababu Mazembe misimu kadhaa palipotea, kaja kugain experience. Ukiangalia Yanga ina wachezaji wake wengi ambao wanacheza nje, timu ya wanawake, timu ya wanaume wengi. Ukiangalia klabu ya Getafe kuja Yanga ilikuwa sio jambo dogo, waliona kuna kitu. La Liga wenyewe wakaona bwana, oh, sio kesi, tuje Yanga tusaini mkataba na Yanga. Ndio maana unaona Yanga ule msimu wa kwanza alivyochukua kombe, lile kombe letu la mara ya kwanza, peji ya kwanza kuposti kutupa heshima ya kutuchangia sisi ilikuwa ni peji ya La Liga. Kwa sababu gani? Waliona hii timu ina uongozi bora, ina future. Ina nini? Ina future.
Sawa sawa. Kuna tetesi ambazo zinasemekana Chama anaenda Young Africans, na baadhi ya wachambuzi akiwepo Hans Rafael wa Wasafi FM akasema kwamba deal done, ni swala muda tu kuweza kumtambulisha. Lakini Baba Esther, kama unahofia kuweza kuzitoa hizi za ndani hizi kuhusiana na Chama.
Hizo za Chama, Chama kama anakuja Yanga anakuja yeye. Umeelewa eh? Yanga sasa tubagui wachezaji. Wewe ukisema cha nini, si unasema utakipata lini? Walisema Jonas Mkude yule kasha kuisha shughuli, lakini sio kuisha shughuli. Kaja Yanga, Mamelodi Sundowns wamemtumia ofa. Mamelodi Sundowns wamemtumia ofa. Kwa sababu gani? Wameona moyo Mkude nungu nungu, kiungo bamia, hatari sana yule. Wakaona jamaa na kitu, lakini wenzetu wanasema huyo kashakwisha. Lakini shughuli yake waliona hadi kwenye dabu waliona shughuli yake. Umeona eh? Kwa hiyo huwezi kusema kitu kama Chama viongozi walikuwa wamemsajili, sawa, sisi tutampokea kwa mikono miwili. Umeona, hata kama popote Chama alipo, anamwambia kabisa Chama popote alipo, kama anakuja Yanga nampokea kwa mikono miwili na baraka zote tunampokea, hata mbagua. Siri ya Yanga hatujengenezi makundi kwa wachezaji. Umeangalia, ukiangalia vilabu vingine vinatengeneza wanachama wanakuwa na makundi, inakuja kuathiri hadi wachezaji. Kuna wachezaji wanakuwa kiongozi fulani, kwa kiongozi fulani. Kama kocha wao alikimbia anakuambia mimi nimemwambia mchezaji piga pasi, anakuambia mimi nimefundishwa kupiga hivi. Anakuambia cheza namba fulani, kiongozi fulani ameniambia nicheze namba fulani, nicheze namba hii fulani ndo naiweza. Unadhani
Sawa sawa Baba Esther, malizia na wanaokutazama hivi sasa unawaambia nini?
mimi nawaambia wanaonifuatilia JR Mtita, media bora Tanzania, mashabiki wa Yanga mnaonifuatilia, msikose kuja Chamazi. Tunavokuja kumpa kiatu Stephane Aziz Ki, ile ndo mechi yake ya mwisho. Tunakuja kumpa heshima ya kuwa top scorer. Na kingine, tukutane tarehe 2 pale Amani Zanzibar, tunavyoenda kula ice cream za ukwaju, si balcony, si nini zile zote tunamaliza. Na sasa hivi wana kiwanda cha kutengeneza sukari, wanatengeneza unga, wana mafuta kula. Tunachukua sukari, mafuta ya kula, unga ngano, tunachanganya na majao ya ughai, tunatoa mandazi, tunakula na maziwa yake ya Azam tunachanganya, tunakunywa.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.